Topic number 13, QR code shows PI Core Team against GCV. Nimeona kwamba kuna baadhi ya uelewa potofu miongoni mwa baadhi ya pioneers kuhusu mtandao wa Pi na ningependa kushughulikia haya ili kuondoa mkanganyiko. Hivi karibuni imeonekana kwa baadhi ya pioneers wanapendekeza kuwa PI Core Team iunge mkono bei ndogo ya Pi kutokana na picha ya QR code ya pochi ya PiNetwork ilionyesha picha ya Pi 10. Ni muhimu kukumbuka kwamba update ya hivi karibuni haimaanishi kwamba PI Core Team inasaidia bei ndogo ya Pi. PI Core Team ilitangaza kwamba kwa sasa Pi haina thamani na Dr. Nicholas alisema kwamba bei yake itaundwa na pioneers. Kama nilivyoeleza katika chapisho langu la awali, ni muhimu kwa pioneers kuanzisha bei ya pamoja kwa Pi ili kuendeleza mfumo wa ekolojia wenye maendeleo na kufanikisha Open Mainnet. Badala ya kupoteza muda kujadili ikiwa PI Core Team inasaidia GCV au la, pioneers wanapaswa kuzingatia kufanya kazi pamoja ili kuanzisha bei ya makubaliano kwa Pi. Tabia hii ya harakati za GCV itawawezesha jamii kufikia lengo lake la uhuru wa kifedha. Hivi sasa pioneers wengi wanakumbana na ugumu wa maisha na hawawezi kulipa madeni yao. Kwa kuchelewa kufikia Open Mainnet kunaweza kusababisha kupoteza imani kutoka kwa pioneers, wauzaji na watoa huduma wengine wa mfumo wa ekolojia. Ndiyo maana tunataka bei iliyounganishwa ya GCV ya dola 314,159. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuepuka kuchelewa na kuleta manufaa kwetu wenyewe na kwa jamii na mradi. Kuchelewa kufikia Open Mainnet kunamaanisha kwamba kila mwezi watoa huduma wa mfumo wa ekolojia watahitaji kulipa angalau maelfu ya USD kwa kodi ya seva bila mapato yoyote ya fiat. Hawawezi kuendelea hivi bila fiat ikiwa hakuna Open Mainnet. Hivyo ni muhimu kufanya kazi pamoja na kuepuka ucheleweshaji katika kufikia Open Mainnet. Ningependa kuuliza maswali haya pioneers. Ikiwa ungeweka mabilioni ya dola karibu miaka 10 katika mradi mkubwa, je, ungependa kuuza kwa dola 1, dola 100, dola 1,000 au dola 314,159 kwa mfano? Ikiwa umetakiwa kutokizungumza kuhusu bei ili kuhakikisha uzinduzi wa bidhaa zako unafanikiwa, utatangaza hadharani bei yako na kufanya washindani wako wajue ili waweze kukushinda. Au utanyamaza kimya au kuficha nia yako halisi ya bei? Na waomba wale wanaopinga GCV wasome taarifa zangu zilizopita, and please don't shooting yourself with rock. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comment na share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kudei. Tukutane katika kipindi kinachofuata.